Kwa filimbi na zeze, msifuni. Ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ameumba jua, mwezi nazo nyota, bahari, nchi kavu, usiku na mchana. Alifanya. Ameumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ameumba jua, mwezi nazo nyota, bahari, nchi kavu, usiku na mchana. Alifanya. Yeye ni fahari yangu, tena ndiye Mungu wangu, ametenda mambo haya.
Siwezi kueleza, yashangaza, hakuna kama wewe. Nitakutumikia fahari yangu.
Ametenda mambo haya.
Siwezi kueleza, yashangaza, hakuna kama wewe.
Bwana.
Wengine fahari yao ni magari na majumba, wengine fahari yao vyeo na umaarufu, wengine fahari yao ni huo uchawi, lakini mimi Bwana, wewe fahari yangu.
Wanadamu wamesahau kwamba wewe watawala vitu vyote vya dunia Bwana. Wanadamu wamesahau kwamba wewe watawala vitu vyote vya dunia Bwana.
Yeye ni fahari yangu, tena ndiye Mungu wangu, ametenda mambo haya.
Fahari Mungu wangu, Siwezi kueleza, yashangaza, hakuna kama wewe. Nitakutumikia fahari yangu.
Ametenda mambo haya.
Siwezi kueleza, yashangaza, hakuna kama wewe. Oneni mambo haya, tazameni, amefanya Bwana. Ametoa Roho wake akae ndani yetu, fahari yetu. Oneni mambo haya, tazameni, amefanya Bwana. Ametoa Roho wake akae ndani yetu, fahari kwetu.
Familia zetu zimejaa utukufu wa Bwana, fahari yetu.
Kwa majina yangu naitwa Mama Mchungaji Agnes Ndambo. Ninayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuweza kufanikiwa kufika katika kambi letu. Alimekuwa ni kambi la baraka sana.
Sana. Tulianza tangu siku ile ya Jumatano mpaka leo Ijumaa. Kwa kweli kambi limekuwa zuri, tumejifunza masomo mengi kwa habari ya familia, kwa habari ya ndoa, lakini pia kwa habari ya mwanamke kumcha Yesu kwa kumtumikia katika njia za namna mbalimbali, katika utoaji na masomo mengi kwa kweli tumejifunza. Ninakupa shauku na wewe mwanamke mwenzangu wa Kitanzania unayenitazama na kunisikiliza wakati huu, basi hebu siku nyingine utakaposikia matangazo kama haya kwamba yako makambi ya wanawake, usisite kuja, kwa sababu wanawake tunayo nguvu, wanawake tunaweza kutumika katika Kristo, tunafanya mambo yaliyo makubwa. Haleluya, nakupenda sana. Karibu katika jimbo letu zuri kabisa, Njombe Kaskazini. Bye bye.
Kwa majina yangu naitwa Jeni Mwidunda, ni mtunza hazina wa jimbo la Njombe Kaskazini. Tunamshukuru Mungu sana, tulikuwa na kambi ya baraka kwenye jimbo letu la Njombe Kaskazini. Tumemwona Mungu ametuhudumia kwa namna ya ajabu. Pia tunamshukuru Mungu ametuletea mhubiri wetu toka taifani, tunampenda, ametufundisha mambo makubwa. Tunamshukuru Mungu kupitia mtumishi wake tumefunguliwa, tumeponywa, tumebarikiwa. Ninawaalika wanawake wengine wa jimbo la Njombe Kaskazini ambao hawakufanikiwa kufika kwenye kambi hili, mwaka mwingine Mungu awasaidie waweze kufika kwenye kambi hili, maana lilikuwa ni jimbo la baraka. Tumemwona Mungu akituhudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ninaitwa Luciana Stefani, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mwana WWK. Hili lilikuwa ni kongamano la jimbo la Njombe Kaskazini. Tumetendewa makubwa, tumefundishwa, tumeelekezwa. Kwa hakika tumemwona Mungu mahali hapa, na hakika tunakokwenda tunaenda kumtangaza Mungu kwa kishindo kikubwa. Wanawake tunaweza.
Kwa majina yangu naitwa Damaris Mbuni, ni mkurugenzi wa jimbo la Njombe Kaskazini. Tuna sababu zote za kumshukuru Mungu. Tulikuwa na kongamano letu la jimbo, tunashukuru Mungu ametuonekania sana. Pia tulimpata mwalimu wetu mzuri, tunamshukuru sana. Pia tunashukuru ofisi ya taifa, mkurugenzi mkuu kutuletea mwalimu sahihi katika jimbo letu. Hakika tunampenda na ametufundisha vizuri. Tunaomba Mungu atusaidie. Wale wanawake ambao hawajafika, hebu siku nyingine watakaposikia makambi kama haya waweze kuhudhuria. Haleluya!
Amefanya Bwana, ametoa Roho wake akae ndani yetu, fahari kwetu.
Familia zetu zimejaa utukufu wa Bwana, fahari yetu. Ndugu zetu mpaka vijijini wametupa